Wamekufa wote, wamekufa. Yani young ladies, young beautiful ladies, they have died. Wamekufa. Mimi nashangaa. Imagine ukiendelea kuangalia hapa, wewe niambie, this kind of ladies, imagine ladies wamekufia kwa nyumba ya huyu jamaa. Wamekufa. I'm telling you the truth, wamekufa. By the way, kama wewe ni mtumishi sana wa hii mtandao, especially hii mtandao yenye inaitwa TikTok, kama wewe unaangalia hapa, utaweza kuwa umeonana na huyu mzee. One of the videos ambazo anatengeneza tu hapo, video nyingi, na kuna video ambazo ametengeneza, imagine since 2024, zingine ndiye anaanza kuziachilia saa hii kwa mtandao. Ameweka hizo video zote, yeye na wasichana, tena sio msichana mmoja, wasichana wengi. Kila siku, kila dakika ni msichana tofauti. Ni mwanaume yule mwenye anapenda manyashi, yeye ni kugusa manyashi, ni kugusa vizuri. Mpaka ninashangaa, kwani wasichana mbona mmeamua kukufa? Na imagine si mambo mengine anaficha, ni mambo yenye analeta hadharani. Anasema kwa hii room yangu, kama umewahi kuja hapo, we rudi. Lakini wengine hawarudingi huko, wengine wameenda wamekufa, wasichana wamekufa. Na imagine anapo advertise mambo yake hapa kwa TikTok na anaambia wengine wakuje, na bado msichana mwingine mwenye mwili yake ameundwa vizuri, ameungwa vizuri salama, na anajipeleka huko. Woi, hii dunia imeisha. Kwani hawa vijana wadogo wadogo tutapata wanawake wa kuoa kama watu ni kama hivi? Imagine hata mwanadada mwenyewe anajisikia hayuko comfortable akiwa kwa huyu nyumba. Kwanza angalia kama huyu anavyonyonywa mdomo na huyu mzee. Mzee mwenyewe sio mtu unaweza ukasema is just a guy, ni mtu mwenye anaweza ni mzee kisee, kisee chenye kimeretire. Sasa basi mimi leo nataka kukuambia ukweli kuhusu Patrick Mbacio. Huyu mwenye unakaa kuona hapa, mwenye anakusanya wanawake, anakusanya wanawake, sio kukusanya tu, bali kuwamiza kabisa. Maana anawaua, anawaua, is killing you people. Kama umewahi enda huko kwake, mimi sitaki kukutishia, sitaki kukuambia uongo. Nenda ukaangaliwe kama uko na ukimwi. Utakuja hapo uniambie, oh, wengine wanasema, oh, Amanya family ni familia ya udaku. Ndio, ni familia ya udaku, lakini udaku wenye maana. Because unaweza ukapata kuna kasichana fulani kalikuwa nako kanatamani, na mimi si niende huko kwa huyu mzee, mbona ninaona anatreat wasichana vizuri, wacha na mimi niende. Mimi nishakuambia, the moment umeenda hapo, umeenda kutafuta kifo. Na siku sio nyingi, wewe pia utaungana na wenzako kwa ile list yenye anaendelea kuandika wale wakufi ambao wanakufa hivi karibuni, utawafuata. Mimi nashangaa makaburi mangapi tutaandaa dunia hii? Swali, mbona watu wengine they don't love themselves? Imagine people don't love themselves. Sikiliza huyu mwanadada vile anasema.
Hi guys, by now I know like most of you umepatana videos that this guy called Patrick Mbacio. Kama hujamuona, you can go and search him. I'm really interested to know why girls mnaenda kwa this guy. I understand like the guy anakupikia breakfast, ukienda kwake unapata mayai boil, mkate na soda ya Coca-Cola, yogurt, and you sit down and you be recorded drinking and eating that breakfast, and you are still so comfortable. This guy anakuleta hapa TikTok. You have been seeing his videos akileta wasichana. Every day is a new girl. This guy, guess he lives in a bedsitter or a single room, and it's not a guy. Let me not start putting in like a guy. Ni mtu amekula kula maisha. Unaenda kwake, unakuwa recorded. Can someone just tell us, girls, is the bar solo or there's no bar at all? Leo Muislamu, kesho Mokorino, the next day sijui msichana anakaaje. Every day is a different girl. Na unaenda uko very comfortable, unarekodiwa hapo ukikunywa probiotic yogurt vizuri, mzee ako hapo anarekodi vizuri, Akikudansia, akikwambia sijui nini. Girls, what is wrong with us? I understand we are trying to fix the nation, but at this point I'm really interested to know. Kwa wale mademu wenye mmeenda kwa this guy and those who will go, because the line is still long, I want to understand, and I'm asking for those who will not maybe talk it out. I want to understand. Conversation inaanzanga aje? Umekuwa hapa TikTok, unaona what this man is doing na bado unaenda. Because it's not a surprise, because every day is a new girl. Si ati hamuoni, maybe you have seen your friend there na unaka very comfortable ukikuwa recorded ukikula mayai boil na mkate. Is everything okay? Or what is wrong? Long. I mean wrong. What is wrong, guys? Because girls, tuambieni tafadhali, tuambieni. What is wrong? Tuambieni tafadhali, tafadhali.
Na mimi nilikuwa nashangaa. Imagine msichana anaona vizuri huyu mwanaume yale mambo ambayo anafanya. Ana advertise kabisa, anasema kwa nyumba yake wasichana wewe njoo tu, na si eti anaficha. To some point anawaambia mimi hata sipendangi kutumia CD, eti kutumia CD na kunyonga TRT simu. Kama unatumia CD wewe ni mtu muuaji, kama una yeye, kila mtu anayeenda kwake ni nyama kwa nyama,
The Patrick the Truth. Nakwambia most wameishi na maisha ya kujidanganya zaidi, kwa ajili hakuna tofauti ya kunyonga na kutumia CD condom. Zote nakwambia ni kunyonga. Sasa hata kunyonga ni cheaper, kwa ajili nakwambia ni bure, ni very cheap kwa ajili unaifanya free. Lakini ukitumia CD condom na mwanadada, nakwambia na mambo na abortion, nakwambia munakuwaga wauaji. Hakuna tofauti ya muuaji na mwenye utumia, nakwambia CD condom. Nakwambia hiyo mambo yote kutoka kunyonga na kutumia CD condom, nakwambia yote, nakwambia ni kuua.
kudunga nyama kwa nyama. Imagine ladies wanakufia kwa hii nyumba na wao wako tu wanaenda tu, na imagine they are just young young ladies. Na mwenyewe anasema hapendangi watu wenye ni old, anapenda watu wadogo wadogo. Imagine sio Mkristo, mara mwingine anaenda huko amevaa buibui, Waislamu, Wakristo, sijui nini, anakusanya wote na wamekufia hapa. Mimi nashangaa, kwani watu wengine, kwani mtu kama huyu ako na uchawi, ako na uroki ya kufuruta wasichana kuja kwake? Imagine hata wewe unapomwangalia, unajua kuna mambo mengine mimi ninawaambia hapa, mnasema oh, Amanya ni mudaku, Amanya analeta udaku. Ndio ninaleta udaku, lakini ikusaidie wewe, because nisipokuambia utakufia hapa, utakufia hapa, na siku si nyingi mtaanza tu kuona manudes kama umeenda huko. I'm telling you the truth. Imagine ukisikiliza huyu mzee anapoanza kuzungumza, anaongea Patrick the Truth. Kuna ukweli ambao ameupana bado hajaanza kuutoa. Imagine kama wewe ni msichana ambaye ulienda na huyu mzee ukalala na yeye akakutomba, maana huyu mzee ni kitombezi huyu hapa, alafu ukatoka hapo ukasahau ulikaa na yeye maybe 2023, alafu sasa hivi ndio unaona picha yako anaiweka kwa TikTok yake. Imagine how do you feel? How do you feel? Sasa hivi itafika wakati ataanza kutoa sasa zile manudes, zile picha zenye mlitombana na yeye akiwa na record, ataanza kuzitoa moja baada ya nyingine. Ndio wasichana wengine watashikwa na depression, wengine wakienda kujiua, wengine wakifanya sijui nini. But mimi nishakuambia wewe, kama wewe pia ni mwingine ambaye injili ya huyu mzee isha kuingia, unatamani kuenda kwake, wewe endelea tu kuandaa kaburi. Ni kaburi tu unaendelea kuandaa. Halafu watu wengine wakipatwa na shida bado tena wanarudi hapa wanaanza kulia, oh, sijui nini, mimi nimekuwa hivi na hivi. Lakini wakati ulikuwa unaitwa na huyu mzee na unaona vizuri yeye kazi yake hapa TikTok ni kualika tu watu, anawaambia njoo, anapata msichana mzuri mrembo kutoka hapa kwa TikTok, anamchukua kwake, anamrekodi akifanya service zake huko, anamtengenezea kitanda yake vizuri, anamtandikia, halafu wewe bado unajichukua huko. Na umeona sio msichana mmoja ambaye amepita mikononi mwa huyu mzee, na anakuambia vizuri yeye hatumiangi CD, yeye ni nyama kwa nyama. Halafu tena unaenda Ukimwi imeua watu. By the way, kama wewe uko vizuri na unajijua una ukimwi, jichunge. Manake watu wanakufa kukufa. Na mimi nashangaa wengine wanajiua wakiwa wanapenda tu. Kama wenye wanajipeleka hapa. Imagine young ladies, young ladies. Mpaka wengine wanashikwa na aibu, hataki kuonekana kwa kamera, yeye tu ni matako tu anaonyesha tu kwa kamera. Maana mzee anakulazimisha upende usipende, lazima akurekodi. Swali. Dunia imeisha. Dunia imeisha. Mimi nimekuja tu hapa nikikuambia wewe, kuna wengine wanaonanga video za Amanya. Mimi nimezungumza hapa nakuambia subscribe kwa Amanya Family. Hii ni familia ya udaku, lakini udaku ambao unasaidia. Wengine wanasema oh, ni udaku tu. Ni udaku tu, wakati mambo mengine mnajionea hapa. Kila kitu ambacho kinaendelea mnajionea hapa. Wasichana wengine wameshikwa na depression, wanajiua kwa sababu wamejiona kwa huyu mzee, wamewahi lala na yeye. Saa hii ndio siri zinaanza kutokea. Mzee ni ukimwi, anasambaza ukimwi kila mahali. Nyinyi sasa tena mnasema eti sijui inadanganya. Angalia hapa, mtashangaa wenyewe.